Kwanza niseme kitu kimoja kuhusu hali ya kisiasa ya Arusha. Arusha kwa miaka mingi imekuwa na hali ya kisiasa za misimu tofauti tofauti na hisia tofauti tofauti. Mimi ninavyosema mwarobaini wa siasa na hali na mitazamo ya siasa Arusha umefika. Paul Makonda aliweza sana kutuliza hali ya kisiasa kule Dar es Salaam. Na watu wakawa na hali nzuri sana ya kisiasa. Kwa hapa Arusha, mimi niseme tu huu ni wakati ambao wapinzani, ndugu yangu Lema na wapinzani wengine, ni wakati wa kutafakari na kuangalia kwa mbali na kuona mbali ya kwamba umefika wakati si wa kupinga, wa kuungana vijana kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lema amekuja, alikimbia kwenda Canada, amerudi kutokana na mazingira mazuri ambayo anapaswa kutoa shukrani aliyofanya Dr. Samia. Sasa Dr. Samia amewaletea vijana, kuna Gambo kama mbunge, kuna mkuu wa mkoa Makonda ni kijana, lakini kuna Lema kama mtu wa taarifa, ajinasibu na ajitafsiri namna hiyo. Hali ya kisiasa ilipofika Arusha, Arusha imepata watu matured. Ukiona mkuu wa mkoa kama Mheshimiwa Makonda anakuja, ni kwamba sasa Arusha imeshakuwa matured. Ni wakati wapinzani na wao kuwa matured na kuona si wakati wa kupinga wala si wakati wa kulitaka jimbo, bali ni wakati wa kuungana na hao wenye jimbo na hao wenye serikali kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu anafanikiwa, kwa sababu kama ataungana nao katika kusaidia haya mafanikio, naye atakuwa ameparticipate kulijenga taifa lake. Si lazima kubishana. Lakini nitoe tu angalizo kwamba hawa vijana waliokuja, Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Gambo, historia zao zinawataja kama ni watu ambao utaamua wajeje kwako. Kuna msemo mmoja wa Yasser Arafat alikuwa anazungumza akasema, na nije mbele yako nimebeba mkono wa kulia nimebeba maua, mkono wa kushoto nimebeba jiwe. Kwa hiyo sasa ni hekima yako wewe mpinzani, angalia viongozi hao wasidondoshe maua, kitakachotokea ni kitu kingine. Lakini kingine ni kwamba tuungane pamoja sisi Arusha, tusiwe watu wa kupelekwa pelekwa katika shamra shamra za kuhakikisha ya kwamba maendeleo yanakuja. Kwa upinzani wa kweli ni kukubali kushindwa, upinzani wa kweli ni kuwa na hekima, upinzani wa kweli ni kuwa na busara, upinzani wa kweli si kulaghai watu tu kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kila kitu kibaya. Ukiona mtu anaonesha mambo mabaya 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 mabaya, ujue ameshaathirika kisaikolojia. Akili yake na maisha yake yamepewa mfumo wa kuona mambo mabaya. Huyo mtu sio positive. Sasa huyu Gambo, huyu Makonda ni watu positive. Ni lazima upinzani, ndugu yetu Mbowe, ndugu yetu Lema, kuona sasa hawa ni vijana wenzetu, pamoja na kwamba ni vyama tofauti, tuungane kwa pamoja, tujenge nchi yetu. Ikiwezekana pia Godbless Lema anaweza akawa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Arusha, sio mbaya. Paul Makonda anaweza kumwangalia kwa namna hiyo. Mimi namwamini kakangu yule, hana choyo, ana busara kubwa sana, ameweza kufanya kwa watu wengi tumeona, lakini na wao pia tunaweza kuwapokea. Tujenge nchi yetu, tujenge mkoa wetu, tuubrandi mkoa wa Arusha kwa utalii, tuubrandi kwa madini, tuubrandi kwa michezo, tuubrandi kwa mazingira.